Tabia ambazo mara nyingi huwa zina asili ya afya zetu usiku, na wengi huwa tunafanya hivi, ndio maana pia huwa tunaugua changamoto za vidonda vya tumbo na acid reflux na nyinginezo. Kitu namba moja kinacho haribu afya yetu kwanza ni kula baada ya saa 2 usiku. Unakuta mtu kila siku anakula saa 4, saa 3, saa 5 usiku. Hii kitu inaharibu afya yetu na wengi hawafahamu. Lakini pia namba mbili ni ile tabia ya kula chakula kizito. Unakula usiku ni muda ambao unatakiwa ule vitu vyepesi, matunda mepesi, unywe uji, itakusaidia kulinda afya zetu. Lakini wengi hapa huwa wanatumia sana vyakula vizito. Vyakula vizito ni hatari, ugali mgumu kabisa ni hatari kwa afya yako kwa sababu inapelekea asidi nyingi kumwagika tumboni. Chakula kingine ambacho ni hatari kwa afya yako, tabia nyingine ambayo ni hatari kwa afya yako ni ile ambayo tunasema baada ya kula unalala. Yaani ndio maana kitaalamu tunataka baada ya kula umalize masaa 2 ndio ukalale. Wengi unakuta amekula sasa hivi hapo hapo na kuangusha. Ndugu yangu, unajiua bila wewe kujua. Lakini jambo jingine ambalo linakuua wewe bila kufahamu ile usiku ni vinywaji unavyotumia. Hakikisha unatumia maji ya uvuguvugu yaliyochanganywa na asali. Sasa wengine wanatumia pombe. Usiku unatumia pombe ni hatari kwa afya yako, na pengine alalia upande wako wa kushoto. Kwa nini? Kwa sababu upande wa kushoto hautaruhusu asidi kuja juu.